Aha. Huyu kijana mbona na uso mzuri sana, lakini kauli zake haziendani kabisa na uso wake. Alifaa kuwa mstaarabu, ama la angekuwa hata mtumishi wa Bwana, lakini eti anajeuri. Sasa kwa kumiliki kigenge cha wachawi anajiona mwamba. Mtoto wa juzi kabisa. Hivi ananionaje? Hajui kwamba mimi ni nyani mzee niliyekwepa mishale, tena si mishale tu, nimekwepa mpaka makombola. Sasa ewe upepo, nakuagiza nenda ukampelekee habari zangu, mwambie kama hatukubali kubadilika, hakika yake njia ya upotevu wake anaikaribia. Nitampoteza kama huyo kijakazi wake. Mungu pekee ndiye anayeweza kuvumilia, ila mimi nitampoteza mapema.
Shikamoo mchungaji.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba mabinti wazuri. Mimi nitegemea muda huu mtakuwa mmejiandaa ili twende kwenye maombi. Nashangaa kuna nini?
Mchungaji, mi nyumbani nimezuiliwa kabisa kwenda kanisani na nilipatwa na matatizo, na sio mimi tu, hata rafiki yangu Ngolo.
Poleni sana. Naziona kabisa nyuso zenu hazina nuru. Lakini niwatoe hofu kwamba hayupo mtu ambaye alishawahi kumtegemea Mungu akaaibika. Wote waliomtegemea Mungu, Mungu hakuwahi kuwaacha. Haijalishi mwanzo wenu unakuwa vipi, lakini tumaini lenu lazima liwe ushindi baadaye. Labda niwape mfano wa watumishi wa Mungu ambao walipitia nyakati ngumu kama hizi ambazo mnapitia nyinyi. Wapo akina Shadraka, Meshak na Abednego.
Walivyotupwa kwenye tanuru la moto, bado walishinda. Yupo Paulo na Sila walipotupwa gerezani, bado walishinda. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia Shadraka, Meshaki na Abednego wasitupwe kwenye tanuru la moto, lakini Mungu aliruhusu iwe hivyo tu ili baadaye jina lake lije lihimidiwe. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia Paulo na Sila wasitupwe gerezani, lakini aliruhusu hayo yote yatokee kwa sababu tu alitaka jina lake lije lihimidiwe baadaye. Sasa basi, na nyinyi mnapokutana na haya yote ambayo mnakutana nayo, niendelee kuwatia moyo. Ninaona mioyo yenu imefadhaika. Ngolo, na nyinyi mnaamini haya yanayosemwa?
Mchungaji, tupo kwenye wakati mgumu sana ambao tunahitaji sana kuomba na kufunga ili Mwenyezi Mungu atujalie roho ya uvumilivu kuyashinda yote haya.
Nisikilizeni niwaambie mabinti zangu. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao. Hem, jivikeni silaha za imani. Aminini tu. Hata kama msiponiamini mimi, mwaminini Mungu. Yachukueni mafundisho yangu kama njia ya kuwasogeza karibu na Mungu. Mnanielewa mabinti zangu?
Sawa mchungaji.
Asanteni sana. Mimi naelekea kanisani kuendelea na ratiba zangu za maombi. Nyinyi rudini nyumbani sasa. Lakini wakati mko nyumbani, jitahidini kuomba. Na imani siku moja Mungu atafungua njia. Mnaelewa? Basi tuondokeni.
Wewe unatoka wapi?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo wakati mimi nimekuangaza hapa, haukuwepo. Aya, niambie umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Ngolo.
Wewe usinitumbulie mimacho. Unasema unatoka kwa rafiki yako Ngolo wakati mlikuwepo kwa mchungaji. Tazama kichwa chake kilivyo kidogo kama pilitoni. Toka hapa. Toka! Na dawa yako iko jikoni. Alafu si wangeniambia tu mimi nikutoe kafara hata wewe.
Mtoto hata asikii.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu.
Oh, Tausi.
Be, shikamoo mchungaji.
Hebu tuondoke.
Mtu mzima badala ya kumwongoza mdogo wake katika misingi ya imani, yeye ndo kwanza anampotosha. Hii sio sawa. Ingefaa mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia na akatupwe baharini. Anyway, acha nisihukumu nisije hukumiwa. Mungu wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu.
Edward, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji. Shikamoo.
Marahaba. Samahani kwa kuchelewa.
Umenisubiri sana, si ndio?
Ni kweli mchungaji, ni muda sasa umepita, almost nusu saa na kusubiri. Basi twende kanisani.
Pole sana. Na vipi huyu msichana? Ulikuwa unazungumza naye nini?
Samahani dada, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Namtafuta mdogo wangu, amepotea. Ana umri wa miaka 7, anaitwa Angel. Naomba unisaidie kama umemuona.
Angel? Mbona mimi simjui?
Dada, wewe mfahamu Angel wewe?
Namshangaa sana huyo binti, maneno yake na sura yake haviendani kabisa. Inaonekana ni wakala wa shetani. Ananiambia kuwa kwenda kanisani napoteza muda.
Edward, endelea kuwa na imani hivyo hivyo. Maana hata ukisoma Waebrania 11 ule mstari wa kwanza unaeleza maana ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Endelea kushikilia hapo hapo. Kama unaamini kwamba Mungu ndio mtetezi wa maisha yako, endelea kuamini. Mungu wetu ni mwaminifu. Maandiko matakatifu yanasema, linda sana moyo wako, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Tuwahi ibada sasa.
Asante sana mchungaji, tunaweza kwenda.
Wewe unamfahamu Angel wewe? Umeulizwa wewe? Kazi kudakia dakia mambo ya watu wazima. Si angekufuata wewe akakuuliza.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani.
Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa.